Praise God, haleluya wapendwa, natumai mko salama ya kwa siku ya leo tuliyoianza ya baraka, wiki njema ambaye Mungu ameikusudia na ameiandaa kwa ajili yetu. Yeye Mungu mwenye upendo, neema na rehema, yeye asiyeshindwa na chochote au na lolote. Yeye ni Mungu anayetutetea na kutupigania, anayetukatia njia pasipo njia. Ashukuriwe yeye Mungu aliyetulinda wiki yote iliyopita. Jumapili ikawa nzuri, popote mliwepo, ibada natumai imekuwa salama na tumeuona mkono wa Bwana. Tumeianza wiki hii leo ni Jumatatu ambaye Mungu ametubariki nayo. Tumeanza wiki ya baraka na wiki hii iwe wiki ya kipekee. Uone mkono wa Bwana na neema ya Bwana juu ya maisha yako. Basi bila kukawia, tusome kitabu cha Warumi sura yake ni ya ile ya 8 mstari wa 15 hadi wa 17. Ya kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletao hofu, bali mlipokea roho ya kuwafanya wana, ambao kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warisi, warisi wa Mungu, warisio pamoja na Kristo. Naam, tukiteshwa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Biblia yangu inaniambia kwa kuwa hatukupokea roho ya hofu. Hatukupokea roho ya utumwa iletao hofu, bali tumepokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Aba Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. My God. Na kama sisi ni watoto wa Mungu, basi si ni warisi, ni warisi. Si ni warisi, warisi wa Mungu, twarisi pamoja na Kristo. Haleluya. Haleluya. So kwa hiyo, kwa nini mwandishi asema hatujapewa roho ya hofu? Ina maana aliona Warumi wanaoga na mashaka na Mungu wanaotembea nao. Kwa hiyo akahitaji kuwaonesha kwamba wanahitaji kutoka kwenye confusion, waelewe kwamba ni watoto wa Mungu. Na mtoto wa Mungu hatakiwi kuwa na hofu, kwa kuwa Mungu kama ni baba yake anamjali kwa kila jambo na kwa kila kitu. Utakuwaje na hofu wakati unajua Mungu ni baba yako? Hapo anasema Roho mwenyewe hushuhudia na roho zetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Kwa hiyo cha kwanza unatakiwa kuwa na ushuhuda, unatakiwa kuwa na confidence ya kwamba Mungu ni baba yako. Na ukisha kuwa na confidence na uhakika kama Mungu ni baba yako, ni lazima ujue kwamba we ni mrisi wa Mungu. Kama we ni mrisi, unayo haki kwa kila alichokiumba Mungu. Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Sasa kama we ni mtoto, ni lazima uwe na access kwa kila alichokiumba Mungu. Na ukishajielewa kwa imani, ndio maana Biblia inasema pasipo imani huwezi ukampendeza Mungu. Kwa hiyo kwa imani unajua yenye hayapo yapo, bali unajua aliyeyaumba aliyatia ili wewe uyamiliki, ili wewe uyatawale. Kwa hiyo amekuumba akakupa mamlaka. Waliompokea wote Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo ule uwezo umekufanya uweze kusimama kama mwana wa Mungu na uweze kumiliki lile Mungu aliloliomba. Kwa hiyo hatukupewa roho ya hofu ili tuongeze kuogopa, bali tumepewa roho wa ujasiri wa kujua kwamba si ni watoto wa Mungu. Yes, bali tulipewa roho ya Ya kutufanya wana ambao kwa hiyo twalia haba Baba. Tunajua ye ni Baba, hata mambo yawe magumu, hata vita ziinuke, tunajua sisi tuna Baba, na Baba huyo anaweza kila kitu, na Baba huyo akisema ndio, hakuna anaweza akapinga, akifungua hakuna awezaye kufunga, akifunga hakuna awezaye kufungua. Mpendwa, nimekuja kukwambia hofu ya nini wakati Mungu ni baba yako? Woga wa nini wakati Mungu ni baba yako? Unatakiwa kumwamini Baba kama Mungu, na ni lazima uone mkono wake. Inawezekana unapitia mambo yanatisha, inawezekana una ratiba, una ramani, kuna mambo ambayo yanatisha kwa maisha yako, kwa familia yako. Mwenyewe unaona hakuna solution, hakuna njia, hayawezekani. Nimekuja kukwambia mpendwa, Mungu ni Baba, anakujali, yeye anakujali na kila kitu atakifanya sawa. Ondoa hofu, hatukupewa roho ya hofu. Ndani ya Mungu hakuna hofu, kwa kuwa yeye ndiye mwanzilishi wa kila kitu. Kumbuka hata uwezo anaotumikisha shetani ameuiba mbinguni, amekimbia nao. Kwa hiyo sasa yeye ana nguvu kuliko anayekupiga vita. Na usijue aliyemuondoa shetani mbinguni ni malaika Michael. Kwa hiyo Mungu hata hajapambana na yeye, amepambana na malaika. So Mungu kama hajapambana na shetani akaona kama anawezwa na malaika, ina maana alimwambia ni mnyama mdogo. Kwa hiyo sasa wewe amekupa nguvu akakaa ndani yako ili utembee na ushindi. Ushindi uko pamoja na wewe. Kisichowezekana kwako, kwa Mungu kinawezekana. Huyo Mungu anakaa ndani yako, anajua we ni mwanae, anajua we ni mwanae, anajua unachohitaji, anajua unachomuomba. Amesema, amemwambia Yakobo, nani mzazi anaweza akamsahau mtoto wake anyonyaye? Akasema hao wanaweza wakasahau, lakini mimi siwezi nikasahau yule niliyemteua, yule niliyemuita, siwezi nikamsahau. Kwa hiyo ina maana Mungu hawezi akakusahau, ingawapo unafikiria amekusahau, ingawapo unayoyapitia ni magumu, ingawapo unayopitia ni shida, hawezi akakusahau. Yuko pamoja na wewe, anakujali. Haleluya, anakujali na anakusudi jema juu ya maisha yako. Ondoa hofu. Hofu ni adui wa imani. Hofu ni adui wa imani, na hofu inaonyesha presence of darkness, presence of the devil. Bali mtu aliye na Roho Mtakatifu ni jasiri, na huyo mtu hana hofu ya kesho, kwa kuwa anajua kesho yake iko mikononi mwa Mungu na kesho yake ni kubwa. Haleluya! Mungu akaambia wana wa Israeli, akaambia haya, akaambia hamtakuwa mikia bali mtakuwa vichwa. Kwa hiyo kama Mungu anajua kwamba haifai hawa waliokuwa watu wake kuwa mikia bali wakuwe vichwa, kwa hiyo kwa nini wewe ukubali kuwa mkia? Kwa nini kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, wewe ndio uwe unadidimia, uwe unarudi nyuma, wakati wengine wanapanda, wakati wengine wanafanyikiwa? Nimekuja kukwambia mpendwa, tumepewa mamlaka ndani ya Yesu, tumepewa nguvu ndani ya Yesu. Sisi ni warisi. Unachokihitaji kiliumbwa na Mungu ni lazima kiitike. Oh, unachokihitaji kiliumbwa na Mungu ni lazima kiitike. Sasa ninakuomba, simama, omba, anza kuita yale unaona hayawezekani, anza kukiri yale unaona hayawezekani. Amini Mungu wako, ondoa hofu, ushindi upo. Omba, simama uombe. Tunaianza hii wiki kwa moto, tunaianza hii wiki kwa moto. Tumeamka na Bwana, na Bwana akiwa upande wetu, kinaweza kutupinga ni kitu gani? Simama kwa mamlaka, simama kwa uweza, simama kwa nguvu. Omba. Riko tabaya zintarabaya zikataya rokokoshika ripayama zukata. Pray, pray, pray. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Mimi ni mwana wa Mungu. Kusonga mbele ni haki yangu, kuinuliwa ni haki yangu, kufanikiwa ni haki yangu, kushindwa sio wito wangu katika jina la Yesu. Kushindwa sio fungo langu. Fungo langu ni kuinuliwa, fungo langu ni kusonga mbele katika jina la Yesu. Riapa zukata riaka rokata zupaya ripaya rikapapapapa supapapapapa. Pray my friend, pray, Pray, omba, omba by fire, by power, by fire, by power. Haukupewa roho ya hofu. Hilo jambo lisikushtue. Mungu iko in control. Hilo jambo lisikushtue. Hiyo habari uliyosikia sikushtue. Mungu iko in control. Usiogope, mwamini, mtegemee, songa mbele, endelea, mtegemee. Ni Mungu anayeweza, ni Mungu mwenye majibu katika jina la Yesu. Ni yeye mwanzilishi wa kila kitu, na wewe kupitia Yesu, kupitia kumpokea Yesu ulifanyika kuwa mwana wa Mungu, ulifanyika kuwa mwanaye. Kwa hiyo we ni mrisi pamoja na Kristo. Kama we ni mrisi, ina maana kama nchi yote ni yake, una hofu gani? Una shida gani? Mtegemee, mbele ni pazuri, future ni nzuri katika jina la Yesu. Riko baba, ripa baba, ria baba, zukatata, rika baba, rika baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Pray, continue to pray, pray, pray by fire, by power. Pray, pray, pray by fire, by power. Katika jina la Yesu, uone Mungu, mkono wa Bwana kujifunue kwako. Mungu ajitukuze kwa maisha yako. Mungu akukatie njia unapoianza hii wiki, neema yake ikaonekane, ikaonekane zaidi juu ya maisha yako, mkono wake kukatie njia pasipo na njia, ukafanyikiwe kwenye biashara, ukafanyikiwe kwenye business, ukafanyikiwe kwenye kazi zako. Uone mkono wake, uone mkono wake, uone mkono wake akukatie njia, ukafanyikiwe zaidi, muujiza wake ukatendeke juu ya maisha yako, ulinzi wake uko na uwe nawe katika jina la Yesu. Omba mpendwa, omba in the mighty name of Jesus.